Yeah guys, welcome back. Here is another list of the vehicles available. Kindly reach out kama kuna gari yote unataka kwa hizi, just call, text or WhatsApp me anytime on 0729 532980. Call, text or WhatsApp me anytime 0729 532980. Ni kuconnect na any of these sellers or nikutafutie gari yote yenye utakuwa interested nayo. So that being said, watch out for this list. Yo guys, karibuni sana. Karibuni sana. Leo tunaanza na hii Caterpillar. Hii ni Caterpillar, zinaitwanga excavator zamani. Nini ile ya kuchimba chini, kuchimbua ndio hiyo, that's the engine. Ndio hiyo place ya nahodha. Huyu ni dere ama huyu ni nahodha. So hii unaipata na 6.6 million, 6.6 million unapata hii. Alafu kuna hii Toyota Hilux Rocco double cab, double cab, gari fiti sana. Hii ni 2KD engine, ni diesel na iko na 91,000 kilometers mileage na unaipata na 3.6 million. 3.6 million. Alafu kuna hii Nissan Note ya 2015, 1200 cc unaipata na 790K. Kuna hii Nissan Note, kuna hii Nissan Note ingine ya 2015 1300 cc. Hii ni ya blue 1300 cc unaipata na 800K. Before I continue, I want to big up our neighbors Tanzania. Big up yourselves sana, big up yourselves, muendelee hivyo hivyo. Fight for your rights, eh. Kama election iko na mastori hazieleweki bana, fight for your rights bana. Unajua Watanzania huku Kenya, Watanzania tunawachukulianga kama watu wapole sana lakini wametuonyesha wakiamua wanataka right zao zitendeke, hawarudi nyuma. Huko kamenuka, huko kameharibika huko eh. Big up yourselves. Personally sijui mambo mingi kuhusu TZ, but just based na vitu kidogo zenye nimeona, ai, hiyo election yao yenyewe haikukuwa, ilikuwa weird eh. Because kama president anaweza stopisha the biggest challenger, aseme asikue aran, asikue kwa debe, alafu mwingine amweke jela Tundu Lissu, nasikia huko, ai, hiyo ni tricky bana eh. Hiyo ni tricky. So manze wa TZ, I wish you the best bana. Kuna Wakenya wako pale kwa border pia wanataka kuingia TZ, wawasaidie. Big up yourselves. Mi naye nasemanga haki itendeke ama aje? Haki itendeke manze. Alafu Mama Samia Suluhu, hebu tafuta suluhu bana. We si suluhisho bana. Hizi vitu unafanya jo, nilikuwa nafikiria mama ndiye atakuwa mcaring nini. Sahii watu wameanza hata kuisha huko, wengine wanafanyiwa zile vitu. Ay, it's not right man. So that being said, wacha tuendelee, tusichape siasa leo, si ndio? But our Tanzanian friends, we wish you all the best. I hope hii stuff itasolviwa. You get back to normalcy, because sasa unaona saa hii hata maduka zifunguliwi nini, unajua vitu zitakuwa affected sana huko. So I'm hoping kila kitu ikuwe sorted, and then you move on great as a country with the leader that you want. Msifosiwe leader. Alright, tuendelee. So hii KDN Nissan Note ni ya 2015 1300 cc, nimekuambia ni 800K. 800K unapata hiyo gari. Huyu ametuma picha mingi. Napendanga watu tuma picha mingi hivi ndio at least inakuwa that uko na many photos eh. Then kuna hii KDJ, hii ni Mazda Demio, iko in very good condition. Unaona hizo rims ni kasupu sana. Na nilikwambia kwa Nissan ukionanga hii red hivi, kwa Mazda Demio ukionanga hii red hivi, unajua tu hiyo gari ni diesel. So hii ni Mazda Demio 1500 cc. Sorry guys, ni ya 2015, two wheel drive, unaipata na 950K. Alafu kuna hapa Nissan Tiida, hii ilikuwa discontinued but ni gari poa for especially kama unataka kuinunua as your first car, ni gari poa sana. Ni ya 2009 1500 cc two wheel drive, unaipata na 500K. 500K unapata hiyo gari.
Alafu kuna Toyota Probox hapa ya 2010, two wheel drive, unaipata na 750K. Hey, leo nimekuanzishia tu ma less than 1 million gari, eh. Next to it kuna Nissan B13. Hii ni Nissan B13 manual 1300 cc two wheel drive, unaipata na 200K peke yake. Unaona, nunua hiyo gari as your first car. So mbili tu, 200K thousand unapata hiyo gari. Alafu kuna hii Fielder hapa hivi, ni ya 2011, 1800 cc, two wheel drive, unaipata na 850K peke yake. Kuna Nissan Wingroad hapa ya 2007, 1500 cc, unaipata na 400K peke yake, so nne. Next to it kuna hii Fielder ni ya 2012, 1500 cc two wheel drive, unaipata na 1.15 million. Alafu kuna Nissan Wingroad ingine hapa, this one looks better than the previous one. Ni ya 2005, ni ya 2005, 1500 cc, unaipata na 400K bado. Alafu kuna Toyota Fielder ya red. Kuna hapa Toyota Fielder ya red, 1500 cc, ni gari ya 2009, unaipata na 900K. Unaipata na 900K. Kuna hii Lexus bado haijaenda. I think nilikuwa nimekuonyesha hii gari, RX 200T ni ya 2017, 2000 cc engine capacity. Hii ni 4 wheel drive, unaipata na 4.6 million, 4.6 million. Kuna hii Vanguard bado haijaenda, I think, ama na confuse, sijui kama nilikuwa nimekuonyesha. Ni 7 seater ya 2010, 2400 cc 4 wheel drive, unaipata na 1.35 million. Alafu kuna hii Honda Vezel ya KDQ, Honda Vezel, kwanza hii ni hybrid na hii ni RS, so ni ile ya mbio, eh. Ya 2017 hii ni clean unit, ni 1.95 million. 1.95 million. Alafu kuna haka kama Mazda Demio hapa hivi kadudu ya 2009, 1300 cc, unaipata tu na 540K. 540K peke yake unapata hii gari. Alafu kuna Mazda Axela. Kumbuka Mazda Axela ndio inabishananga na kina Toyota Premio, Toyota Allion. So hii ni ya 2016, 1500 cc peke yake unaipata na 1.55 million. Next to it kuna Nissan Caravan KBZ, ni ya 2008, 2000 cc, unaipata na 790K. So hii ni gari poa sana kama uko na shule unataka gari ya kubeba wanafunzi, unachukua hii gari unaenda unaipiga yellow line, unaweka jina ya shule na unakuwa uko fiti. So hii iko poa kwa gari za shule, staff bus. Unajua kama we ni kampuni unataka staff wako akuwa anabebwa asubuhi jioni, ndio hii gari. Ni gari poa sana, Nissan Caravan. So hii unaipata na 790K. 790K unapata hiyo gari. Alafu kuna Prado hapa KCB. Hii ni J120 TX, ni ya 2009, 3000 cc. This is the diesel version, 7 seater. Unaipata na 2.3 million, 2.3 million. Remember hizi gari, kama kuna gari yote unataka hapa, kindly call, text or WhatsApp me on 0729 532980, 0729 532980. And guys, manze, siku hizi mlikuwanga mnatuma kasoda man kupea mtu moral. Siku hizi hamtumangi kitu kabisa kabisa. What happened? What happened guy, eh? Hiyo hiyo namba tu 0729532980. Tumeni kitu bana. Pige, support the channel bana. Patia, mlikuwa mnanipea moral, siku hizi mmetulia sana hata nashindwa ni aje. Mshanunua magari mkachoka ama ni aje? So hapa kuna gari poa sana for your first car. Hii gari kitu imenifurahisha. This vehicle is very well maintained. Hebu iangalie. Ni gari ya kitambo. Ni KAV, ni gari ya kitambo sikatai, lakini just look at the body, angalia hizo taa, angalia taya. Yani hii gari you can tell mwenyewe ameilinda vizuri. It is very very well maintained. So hii gari unaweza inunua as your first car. Kumbuka haka ndio kanabishananga na kina Toyota 110. Kama hutaki akina Toyota 110, unataka gari ya kwanza yenye pia haina story mingi, chukua hii Nissan B15. So hii ni Nissan Sunny B15, ni ya 2002, Auto. Imagine hii gari ni ya 2002. Do you see how nice it looks? Guys, just be honest. In fact, the only thing inakaa mzee kwa hii gari ni number plate. Number plate tu ndio inakaa mzee, lakini angalia body, angalia tire, angalia exhaust, angalia nini, vioo, angalia side mirror. Like, this car looks nice, I'm telling you. So mwenyewe anaiuza hii ni 1500 cc petrol engine, automatic, unaipata na 300K peke yake. Hii gari ni perfect for your first car. Kwa wenye wajui, hebu angalieni Nissan B15, fanya research uone ni gari poa. Alright. Kuna hii Toyota Fielder ya 2018 1500 cc hybrid, unaipata na 1.75 million. 1.75 million. Hii ni as good as new hata ndani. Na hii ni Fielder. Fielder sihitaji kuambia. Hii ni gari ukinunua saa hii na hiyo 1.75 unajua vizuri utaenda hadi 2050 kaa bado unaiendesha. Fielder hiyo hainanga oh, ah, ah, ndio unaona inapendwa, ndio unaonanga ni hot cake. Kila mtu utaka Fielder. Fielder naye ni gari itakuserve. That one, be sure of it. Then we have this Toyota Hilux. This Toyota Hilux SSR X 2700 cc 2008 petrol, unaipata na 1.45 million, 1.45 million. Alafu kuna hii CX-5 ni ya 2017 2000 cc petrol, unaipata na 2.55 million. 2.55 million. Hii ni petrol version. Kuna hii Wish, ni ya 2016 1800 cc 7 seater, unaipata tu na 1.32 million, 1.32 million. Wish, sijui, let me tell you guys something. Mi naye Wish, hii gari hainibambangi man. Hii gari huwa hainibambi, sijui kwa nini. Aya, kuna Mazda CX-5 hapa 2018 XD L package ni ya 2200 cc unregistered. Hii haijakuwa hata registered bado. Unaipata na 3.3 million. Hiyo ndio inakuanga bei ya CX-5 anyway. So newly imported CX-5 usually inachezanga hapo 3. So I think this is newly imported, eh? Kuna kaka Mazda Verisa, nilikuwa nimekuonyesha. Aka kama Mazda Verisa, aka kumbuka aka kagari ushare vitu na Mazda Demio nini, but ni kakubwa kiasi, kako a little bit more spacious than Mazda Demio. Mnaonanga hapa venye mi uteta Mazda Demio seats za nyuma si comfortable. With this one, kama unataka comfortable seats na kagari kadogo poa kiasi, chukua hii. Mazda Verisa ni gari poa. Cause alafu hii ni 1500 cc, na two wheel drive unaipata na 670K. 670K. Hapa hivi kuna Toyota Hiace. Hapa hivi kuna Toyota Hiace, Hiace, mi nasemanga Toyota Hiace lakini wengine husema Toyota Hiace. Ni ya 2007 automatic diesel engine 3000 cc. Hii ni 14 seater, unauziwa na 850. Kwani hizi zinakuwa, hizi ni cheap, hii ni cheap aje? 850. So hii mimi hii gari nikionanga, I always advise mtu akiniuliza na kuambia hii weka kwa matatu, weka kwa matatu. Hii imetumika tumika hata hapa chini venye inakaa, so sidhani utaweka zile very long distance. Unaweza weka kama between long and short distance. Umenipata kweli? Like maybe ka kutoka Nairobi hadi Nyeri, Nairobi hadi Machakos hivyo. Right? Na upate kitu, niko sure hapa utakosa at least 4K per day, ama ukienda chini sana 3500 per day. So hii inauzwa 850K. That's a good deal. Chukua hiyo gari. Hii caravan nilikuwa nimekuonyesha. Hapa hivi kuna ka BMW ka KAE. Aka ni 318i, unakapata na 280K. Ndio hii BMW. Kama unataka German technology na wewe ni mkulima mdogo, ndio hiyo gari. Kama unatamaningi kuendesha BMW na wewe ni mkulima mdogo, ndio hiyo gari. 280K peke yake.
Alafu kuna Toyota Hilux hapa hivi GR Sport double cab 2016 unaipata na 2500 cc. Eh? Iko na 2500 cc engine capacity. Alafu unaipata na 4 million, 4 million. 4 million. Aya, hapa hivi kuna aka kagari. Aka kagari sijui kama mnakatambua. Si kwanga nakajua, but after nimeanza kuonyesha na magari huku ndio nikaka find out. Mi si kwanga nakajua. So aka kagari kanakuanga poa for off-road. Ni kagari kametengenezwa na Suzuki specifically for off-road. Na ni kagari kapoa sana. Apparently watu wako nako wanasema aka kagari kako fiti for off-road. Kama unatakanga kwenda off-road, uende utembee huko msituni, majioni, ma Sunday na masato, huko ma Lake Magadi nini, ndio aka kagari. Alafu the beauty of this vehicle, manze ni ka 650 cc. So sijui kanatoanga wapi nguvu ya kukua off-road. Ni ka 650 cc, so akamezi mafuta, turbocharged. Unakapata na 1.23 million. Na unajua newly imported ni karibu 2.4 million huko. So 1.23 million. Hata mi naona ni kama nitakuja kanunua tu for the sake of it. God willing, that is. Kuna hapa Toyota Vitz ya 410K, 410K, check hiyo Vitz. Guy, kama unataka gari ya kwanza yenye itakusumbua, nunua hii Toyota Vitz. Eh? Unaona ka engine kadogo vizuri, hii ni Vitz. Huyu mtu ashakuwekea ka screen hapo nange ngoma, na hii ni ile old shape, si shape ya saa hii. Unaona hata hii nini, hii ma speedometer ziko huku katikati, haziko hapa mbele ya dere. So hii ni ile old shape but ni Vitz bado, gari mzuri. Vitz, kumbuka ni Vitz, gari fiti. So imagine 410K peke yake unapata hiyo gari. Kuna hii Mazda CX-5 diesel. Sasa hapa nataka upay attention, eh? Hebu pay attention. Ni kuexplain hapa kidogo. Kuna gari mbili hapa, zote ni Mazda CX-5. Kuna hii Mazda CX-5 hii ya black na kuna hii ya white Mazda CX-5. Na hapa ndio nitakuexplain ya diesel na petrol cause watu huuliza. So hizi kuna hii ya white ni diesel. Hii ni diesel hii. Unaona hii ya white ni diesel. Nilikwambia unaonanga unaona hata hapa mwisho utaona wameandika Skyactiv alafu D. So hii ni diesel version hii ya white, na hii ya black ni petrol version. So unauliza swali, utachukua gani kwa hizi? Tuseme uko na hii pesa. So the diesel version hii ya white inauzwa 2.65 million na ni ya 2017. Alafu hii ya black ni petrol inauzwa 2.85. So hii petrol iko a bit on the higher side. So unaona ni more na karibu 200K, eh? So you ask, which one should you buy? It comes down to just simple facts. For instance, kama unajua wewe kazi yako ni unaendanga ushago most of the time, unaendanga masafa marefu, maybe lazima ukimbie coast, maybe lazima uende huko ma Eldoret huko, maybe lazima uende Nakuru kufanya nini, yani you are always masafa marefu, hizi safari ndefu ndefu, always go for a diesel vehicle. Gari diesel inafanyanga poa kama ni ma long distance. If you are traveling long distance, most of the time unatumia gari diesel. That's why unaona, right? That's why unaona malori ni madiesel, mabasi ni madiesel, hizi zenye zinabeba watu kwenda mbali ni madiesel, right? Hata hizi nini, hata hizi 14 seater mingi zenye zinaenda long distance ni diesel versions. So kama unataka gari yenye utakuwa unaenda masafa marefu, long distance na nini, chukua hii gari. Diesel ndio the best for you. But wacha tuseme unaamkanga asubuhi, unachukua gari yako unaenda job, saa 7 unachukua gari yako unaenda lunch, unarudi ofisi, jioni unachukua gari kutoka kwa ofisi, umeshamaliza job unarudi home. Alafu maybe ka weekend unapeleka familia hapo kwa mall kidogo, mkule kule ka pizza, ka Chicken Inn, mrudi mtaani. Maybe mara moja kwa mwezi unakimbia ushago usalimiane. Yani auendiendi ma long distance, wewe ni within Nairobi. Then go for this petrol version. I hope nimekuexplainia simple and clear. Kama wewe ni mtu wa ma long distance, safari zako sana sana zina involve long distance, then take a diesel version of the vehicle. But kama wewe tu ni mtu wa normal movement hapa from point A to point B, within Nairobi, maybe unakimbia Rongai kidogo urudi, ukimbia pale Ruai urudi, just normal day to day movement, just take a petrol vehicle, itakuserve vizuri, haina story mingi. That's how it goes. So I hope umeelewa hapo vizuri. Nawapeanga hadi knowledge. So hii diesel ni 2.65 million, na kumbuka diesel inakuanga 2.2, yani ni 2200 cc, so iko na power, ndio unaona inaenda hizo long distance. Na ya petrol ni 2000 cc, hiyo si 2.2. So but zote ni CX-5, hizi zote ni gari same, but diesel inakuanga tu a bit more powerful, but hizi ni same same vehicle. Alright, we nawapea knowledge, na mlikataa kunitumia kitu siku hizi guys, acheni hizo, msikuwe wa stingy. Yaani mnanunua tu magari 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 na mtumii kitu, guys. Na kama ushainiuliza hapa ni kuconnect na seller yote, unajuanga mimi hata sisumbuangi, immediately na kuconnectingi. So guys, support the channel bana. Mna watch, kuwatch naye mna watch video, mna watch. In fact mna watch hadi nikifanya blunder. Kuna msee alinionyesha jana video akaniambia, we pale at 15, at minute 15 hiyo kitu umesema i make sense. Ati unauza Tiida 2 point. Niliconfuse badala ya Mazda Axela nika mention Tiida nikasema ni 2 million. And somebody noticed, nikajua nyewe mna watch. Kama unaweza notice kitu huko mbele, that is a good thing. Pia nikiangalia from analytics naona mna watchingi, most of you guys mna watch from mwanzo to mwisho, which is a good thing. Unajua huku YouTube most video watu wana watch kidogo wakiacha. So ukiwa na video zenye watu wana watch from start to finish, that's a good thing. But sasa mtumangi kitu siku hizi guys. Hey, mlikuwanga mnanirushia kaso mbili, kaso tatu, mnaniambia buda endelea hivyo. Siku hizi jo hamrushi kitu bana, Mpesa imekauka, food hakuna. Mnataka nikufe njaa wadau jamani, rusheni kitu bana. Kuna hii Mitsubishi RVR ni ya 2016, 1800 cc 4 wheel drive, unaipata na 1.78 million, 1.78 million ndio hiyo gari. Mitsubishi ni gari fiti, sijui mbona watu wengi Kenya unajua watambuangi hii kampuni. But Mitsubishi ni gari poa. Kama hutaki akina X-Trail, akina Vanguard, akina nini, si ununue hii gari at least u stand out, ukuwe na gari unique. Alafu hapa kuna Toyota Sienta. Toyota Sienta hii inakuanga 7 seater, 1500 cc two wheel drive. Hii gari by the way kuna maplace zingine hii ndio matatu ya huko. Kama ushai, nani anajua pale ukiwa pale Airport North Road, eh? Ukiwa hapo Airport North Road kuna hiyo roundabout inaitwa 75. Mnajua hiyo 75, kuna hiyo place inaitwa 75 kwa roundabout. Ni roundabout yenye iko Airport North Road. Ukitoka tu pale Coca-Cola hapo mbele karibu kuna kwanga, I think huko kuna kwanga ni polisi ama ni jeshi, I don't know. So kuna hiyo 75 roundabout. So from 75 roundabout na unaenda Kayole, wacha tuseme unaenda Uyole na uko hapo 75 roundabout. Kuna gari zenye zinabeba hapo but ni Toyota Sienta peke yake. Hapo hakuna matatu, hizi ndio matatu za hapo. Na unajua hizi Sienta inafaa zikuange 7 seater, eh? Mtu mmoja mbele na dere, watu watatu. Mtu mmoja mbele na dere, alafu watatu hapo katikati na nyuma. So inafaa ikuwe 7 seater, lakini unakuta kama hapo mbele wanabebanga wawili. So dere anakaa na watu wawili kwa hiyo kiti. So inakuwa ni watu watatu mbele nini nini. So hapo hivi hizi ndio matatu za huko.
So sijui hawa ukichukua hii gari upeleke hapo utalipwanga pesa ngapi per day na dere. Hiyo ndo sijui. But hii unaweza inunua pia ikuwe matatu. Kuna area zingine Sienta ndio matatu. So hii Toyota Sienta 1500 cc two wheel drive ni ya 2012, unaipata na 830K. Kuna hii Toyota Wish 1800 cc ya 2014. Ukitaka viewing ni Tao CBD, Central Business District, ni 1.2 million. 1.2 million unapata hiyo hii Wish, na hii Wish ni Valvematic. Aya, kuna mtu anauza shule hapa. Guys, kama unataka kununua shule, ukuwe mwenye shule. Si ati we ni principal, we ni owner of the school. Hii shule iko Kitengela. Iko on a 5 acre piece of land. Mwenyewe anauza na 140 million. So kama unataka shule yote ndio hiyo. Amenitumia tu kapicha kamoja hivi, so I don't know. Hii gari nilikuwa nimekuonyesha, excuse me, ni Lexus RX 200 2015, unaipata 2.65 million, 2.65 million. Hii ni kama tu Harrier. Unaona nyuma hata venye inakaa ni kama tu Harrier. Kumbuka Lexus ni Toyota tu, but inakuanga branch ya Toyota yenye inatengeneza a little bit luxurious cars kidogo kuliko the normal Toyotas. And then kuna hii sasa 9L. Unajua hizi gari za hizi, okay, si tunazitanga Niso, but unajua ukisema Niso unamaanisha Nissan. So sio Niso. Hizi gari za kubeba transport, utu tu gari utu. Hizi zenye tunaita Niso. Kuna kuanga na 7L, 7L inakuanga 14 seater. Alafu kuna ile Toyota Shark 5L. Hiyo 5L ni zile za kitambo kidogo. Hizo ndo zinabebanga watu within mtaani. Ukienda upande Niso pale ama 14 seater pale mtaani, na inakupeleka tuseme kama uko Kayole unapandia hapo Nyamavila, unaenda inakudrop Caltex, Donholm. Hizo ni ma 5L. Hizo zinakuanga Toyota Shark 5L. Eh? So hizo ukinunua hizo na uweke kwa hiyo, wacha tuseme inabeba from Kayole to Caltex, Donholm, kuenda kurudi, uweke dere, uweke donda, hizo utakuwa unalipwa, wanalipanga 2500 ama 3000, lakini kama area yako ni area yenye watu kwa wengi, kazi ni mingi, ndio inaendanga hadi 3K. Mimi nakwambia ka information najua. Haya, tukitoka hapo tunaenda kwa 7L. 7L sasa ni kama hii, inakaa tu kama hii yenye nakuonyesha hapa kwa screen, lakini hiyo inakuanga 14 seater. Inabeba 14 seater peke yake. 7L naye sasa ni hii long distance. Useme una Kakamega to Nairobi, Nairobi to Kisumu, hivyo hivyo, right? Narok to na Nairobi, hivyo hivyo. Mombasa to Nairobi. Hizo ni 7L. Nishakuonyesha hapa 7L kadhaa. So hizo I think hizo unalipwanga 5000 per day. Hizo. Unless kama zili change. Sijui kama zili change cause unajua vitu zinaendaga zina change. But I think hizo zinakuanga 5000 per day. Kama wewe ni mwenye gari na uweke donda uweke dere, utakuwa unalipwa 5000 per day. And then kuna hii 9L. Hii sasa yenye nakuonyesha hapa. Hii inabeba watu wengi kidogo. Hii haibebi 14 seater. Ukiangalia like wacha nikupe mfano. Sijui utaona kweli. Like unaona hapa nyuma, hebu angalia hapo nyuma, utaona iko na seats 4. Umenotice ni seats 4. So hii ni Niso, although nikisema Niso ina sound funny, but tunazitanga Niso. Hii ni Niso, but unaona iko na seats 4 nyuma, alafu hapo mbele yake iko na seats mbili hii side, mbili hii side. Tena hapo mbele ingine mbili, so inakuanga imebeba 18. I think ni 18. Hii si 14 seater, hii ni 18 seater if I'm not wrong. Yes. Unaona ni 18. Ukiangalia hizi viti utaona mbili huku mbili huko. Ile 7L inakuanga na kiti moja hii side, alafu viti mbili huko za kubeba watu. Alafu hapo katikati hakuna kitu. Saa zingine wanaekanga sambaza, unaekewa kambao unaambiwa sambaza. So Hii kama hii wakiweka mbao ya sambaza itakuwa watu watano ndio wanakaa kwa row moja. So hii inabebanga watu wengi kiasi. So hii ni 9L. So hii 9L sijui hii mwenyewe analipwanga pesa ngapi. Guys, I want to be very clear. 7L najua inakuanga 5K. 5L na 3L, 3L ni ya kitambo sana. Hizo ni kama hata watu wengi hawatumii anymore. 5L ndio wanatumia. 5L na 3L hizo zilikuwa hizo unapatanga tuseme tu 3K. Wacha tu assume 3K. But 7L inakuanga 5K. So hii I'm assuming ni kitu 7K hapo ama 6500 per day kama umeinunua na umeweka kwa barabara. Na assume hivyo, siyuko sure because najua hizi 33 seater hizi kubwa, kama Super Metro, hizi ma minibus hizo zinakuanga mwenye gari anapewa 10K kama ni gari brand new utakuwa unapewa 10K per day. Kama imechapa sana kama zile zinakuanga zimechapa hadi kuguruma zina guruma guruma grr, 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 hizo unalipwa kitu 7, hizo 33 seater. So hii 9L sijui investor, unajua ukiwa mwenye gari unaitwanga investor, sijui investor anapata do ngapi, hapo ndio sijajua. I will find out. Na kama unajua guys, ebu ingia hapo kwa comment section niambie, ndio pia mi nijue, pia mafans juu sahii tumekuwa familia sisi wote, tuko hapa juu ya magari eh? Pia sisi wote tujue hii 9L hii yenye inabeba 18 people, sijui ni how much, hebu mnichanue, but na assume ni kitu either 7000 hapo per day. So unaona ukiwa na hii gari na ikupeange 7000 per day, si uko sawa bana? Na imagine hii gari inauzwa do ngapi? Hii ni Toyota Hiace 9L, ni ya 2015, iko na 1KD engine, ni 3000 cc diesel na ni manual na unaipata na 3.2 million. Hii inauzwa 3.2 million. 3.2 million ni bei yenye inakuanga ya 7L, lakini hii kumbuka hii ni 9L, inabeba watu wengi. He, guys, sinawapeanga knowledge hapa. Lakini manze acheni hizo. Tumeni kitu bana. You guys mlikuanga, hey, kuna msee hata hapo alikuanga ananitumia kila wiki. Naona kaso mbili psh, daily leo leo kunywa kachai, endelea kutupostia magari bana. I'm like, nice. Alinyamaza sijui kuliendaje. Alikuwa ananitumia kaso mbili hadi nikazoea. Unajua mazoea ni kitu mbaya bana. Sahii amenyamaza na misingi hiyo so mbili. So guys, tuma kakitu kwa namba 0729532980. Support the channel bana, eh? Unajua hata nikiwa na hiyo moral, nikuwe na hiyo nguvu, ndio nitakuwa hapa daily nikiwapostia hizi vitu. Not to forget, kuna kamera nanunua pia unarusha kakitu manzee. By January nataka hiyo kamera nikuwe nishaisekiwa, nichukue na nione ni aje. So hii 9L iko available ni 3.2 million. Na hii 9L inakuanga expensive by the way. Hii gari nilikam kufind out ni very expensive. Ukiimport mpya ni very very expensive. Inakuanga karibu 6-7 million huko, imagine. Si mchezo hii gari. Usione hivyo. So 3.2 million unapata hii gari, unaweka kwa biashara, inabeba 18 people bana. Wewe si unapata do bana, uko fiti eh? Alright, tuendelee, tuendelee, tuendelee. Hapa kuna Prado J120. Ni automatic 3000 cc diesel, unaipata na 2.45 million. 2.45 million, unaona? So ukiwa na hiyo pesa 2.45 million, si ujikaze uongezee ifike 3.2 million ununue hii gari. Hii uweke kwa barabara ikuingiziange do daily. Alafu ukishanunua tuseme hizi uko na hizi tatu zinakuingizia pesa mzuri, ndio ununue hii Prado yako. Sasa uko na pesa ya mafuta, pesa ya kujisort. You know. So kuna Prado hapa iko mpaka na sunroof, unaipata na 2.45 million. Alafu kuna hii Aqua, kumbuka inakuanga hybrid. Haikunywangi mafuta hata watu wa petrol station huchukia hii gari sana. Ni 1500 cc 2018 two wheel drive, unaipata na 1.28 million. 1.28 million. Unaona hii gari, ona hata engine yake venye iko. Hii gari haikunywangi mafuta kabisa.
Inalambanga tu ikienda kama switi. Madhuiti na makeki. Madhuiti na makeki. Alright. Excuse me. Alafu kuna hii Prado. Kuna hii Prado ingine ya 2013 iko na 80,000 genuine mileage, ni 7 seater, unaipata na 4.1 million. Alafu sasa ndio hii ndio 7, hii ndio hii nimekuonyesha. Hii sijui kama nimekuonyesha. KBW. This one I had shown you. But okay. I see. So hii gari nimetoka kukuonyesha guys. I've just seen. Unaona sasa nini inaendeleanga guys? Wacha tu niseme ukweli hapa. Hii gari lazima we, nashindwa hii gari nimeiona sana, kumbuka nimetoka kukuonyesha saa hii. So hii ni Toyota Hiace. I think hii ni 7L. Unaona? Hii ni 14 seater. Hii ndio nimekuambia ukiweka kwa barabara unapata 5K per day. Lakini sasa hii si mpya, hii hautapata 5K. Let's be honest. 5K ni kaa bado ni newly imported. Hii utapata kitu 4K hapo, but still si ni do. So hii gari unaona kuna watu wamenitumia wawili. Kuna mwenye ametuma hizi picha kadhaa, na hii gari anaiuza 770K. Unaona inauzwa 770K. Lakini unaona nimetoka kukusomea ingine hapa ilikuwa inauzwa 850K na ilikuwa hii gari. So what happens? Nilikuwa na explain juzi nikiwaambia hiyo ndio shida ya kudeal na broker. So unaona mwenye gari I think anauza hii gari 770K. Lakini broker pia akanitumia akaniandikia 850. So hiyo pesa iko juu yote ni yeye anataka kukula. You see how these things work bana. Na mimi nakwambia mi si broker, mimi hakuna gari hapa naongezanga. Hata hii unaona senye nimerealize nimekuambia ukweli, sijakuficha. Mimi hakuna hapa gari nafaidikanga ati nikudanganye. Hakuna gari naongeza bei hapa. Juu ningekuwa na ile greed, unajua hizi gari zote ningekuwa naongeza do. Ndio pia mimi nikule yangu. No, me I don't do that. Mimi nataka kila mtu apate gari. Alafu maybe nikiendelea huko in future nifungue yard yangu mwenyewe. But for now, so hii gari ni 770. Disregard ile yenye ulikuwa umeandikiwa 850. Juu nimetoka kuonyesha na huyo alikuwa amenitumia ameniandikia 850. Sijui mbona siku realize, I've just noticed now. So hii gari ni gari mzuri, unaweza nunua uweke kwa barabara ikupeange kitu daily. Unajua ile constant flow of cash, eh? Daily flow of cash, hiyo inakusaidianga matumizi. Alafu kuna ile cash yenye unangoja ya business, hiyo sasa unafanya nayo shughuli ingine. So unaona huyu amenitumia picha mingi because huyu ndio mwenyewe, huyu anauza 770 na huyo mwingine I think ni broker juu alikuwa amenitumia akaniandikia 850. So 770 unachukua hiyo gari unaweka kwa biashara. Alafu kuna hii KDJ Honda Vezel non hybrid 2016 1500 cc two wheel drive unaipata na 1.78 million. Hii nilikuwa nimekuonyesha, that's why na skip haraka hivyo. Kuna aka ka Suzuki Wagon R ka 650 cc, aka ni tule tugari hatukunywi mafuta. 580K unapata hiyo gari. Alafu kuna hii Voxy, kuna hii Voxy ya 2003 2000 cc. Kumbuka Voxy ni kama tu Noah, Toyota Noah, two wheel drive. Hii unaipata na 470K. 470K. That being said, speaking of support guys, speaking of support, check this out. Nataka hii kamera, nalipia hii kamera. I already started paying for it. Kindly guys, tunahitaji kamera ya nguvu for the channel iendelee, tukuwe tuna video quality. So hii ni kamera fiti sana, unaona iko na so many features, ina capture up to 8K resolution, iko na flow state stabilization, 48 megapixel sensor. Iko sawa kabisa hii. Hii kamera nalipia mosmos, nalipa mdogo mdogo, kumbuka si ni mahasla, si ndio? And this is the pay bill. So you can support the channel by chipping in. Hapo unaweza rusha kitu yoyote. Ukuwe na 10 bob kwa M-Pesa, nirushie hapo. Ndio hiyo pay bill, ndio hiyo account number.
Ukiwa na 30 bob rusha, ukiwa na so mbili rusha, ukiwa na thao rusha, ukiwa na thao 10 rusha hapo. So nini yenyewe inatoka 55,000, 55,500, na so far nimelipa 8,300, imebakisha balance ya 47,200. Ukirusha tu hapo utaona ikikupea message yenyewe. So guys, changieni manze, changieni penye unaweza, rusha kitu unaweza, nita appreciate sana. Accessories zote nishanunua, I just nangoja tu kamera nijaze nichukue kamera. So this is the camera itself, kamera poa sana, inaitwa Insta360 S Pro 2. So changia venye unaweza eza guys, nirushie kitu yoyote hapo yenye unaweza eza. I will appreciate kitu yoyote yenye unarusha, mimi na appreciatingi. Hakuna pesa na ati mtu anakuambia oh nitumie nini. Hii kumbuka, hii si ni pesa ati unanitumia ikuje kwangu, haikuji kwangu. This one goes directly kwa penye nalipia. So tuchangie mazee, channel iinuke vizuri. Sahi sitaki, sahi siulizi ati mtu anibuyie camera anymore, cause mimi mwenyewe naichangia nalipia. I just need you guys kuchip in penye unaweza, changia ka kitu kidogo penye unaweza tu guys, eh. Hata ikuwe 10 bob ukirusha hapo, si utakuwa umenipunguzia 10 bob. Hata ikiwa thao 10, si utakuwa umenipunguzia by thao 10. So this is the balance. Unaona pesa nimelipa so far ni 8300 na total amount ni 55,500, so balance ni 47,200. So rusha hapo kitu yoyote guys, that is the pay bill. Anything you can, Mungu atakubless tu sana na channel iendelee kupanuka. Thank you so much. Nakumbuka niko na accessories zote, kila kitu nishanunua, imebaki tu kamera peke yake, na kamera ndio hiyo inakam anytime soon. Tukikazana before the end of the year, si tutakuwa tumepata hii kamera guys. Rusheni tu kitu unaweza rusha hapo. Hii si hata unitumie do, just send it hapo hivi kwa hii pay bill. So ndio hiyo pay bill 4040299 na ndio hiyo account BB32753. So thank you so much guys, eh. Wacha nikuonyeshe pia accessories uone ziko ready already. So guys, as you can see, accessories za hiyo kamera zote ziko around. I only nataka tu kumaliza kulipa hiyo kamera nichukue. You can see niko na accessories zote za hiyo kamera, eh. From clipper to 256 GB SanDisk Extreme memory card. Hii nilinunua 4500. Kuna paka extended selfie stick, zote ziko available. Ni kamera tu ndio nimalize kulipia nichukue, kazi iendelee. So unaona hii ina extend kabisa, inaenda inaenda. You see, unaona venye hii ni mrefu, inaenda kabisa, inaenda. Hii yote hizi ni accessories za hiyo kamera. Yeah. So kuna hii pia. Hii sasa ndio the original Ulanzi. Hii nilinunua 6000, 6000. Hii pia ni hii paka iko na lanyard yake hapa hivi. Unaona pia hii ina extend, inaenda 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 inaenda. Are you seeing? Ona tu venye ni mrefu. Twende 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 twende, ni mrefu sana. So hii inatumika kwa hiyo kamera. Hizi zote ni accessories, mpaka kila kitu iko ready saa hii. So it's just the camera. So chip in penye unaweza. Hiyo ni nini nimekuambia, hiyo pay bill. Rusha kitu yoyote hapo, ikuwe 10 bob, ikuwe 30 bob, ikuwe 500, ikuwe 2000, ikuwe 10,000. Rusha kenye unaweza rusha hapo, tupate hiyo kamera, content ijae kabisa. So niko na accessories zote zote zote. Yeah. So I hope umesikia hiyo guys. Support manze. Hiyo pesa ya kamera hata inikuji. Hiyo pesa ukituma hapo kwa hiyo pay bill, hiyo pesa inaenda direct kwa vendor wenye au vendor wenye wananiuzia hiyo kamera. Juu nalipa nao kwa ile style ya lipa mosmos, lipa mdogo mdogo, eh. So unatumanga, mimi natumanga kitu yote napata hapo. Nikipata ka 200 narusha huko. Nikipata ndio unaona imeenda hadi huko 8000 and what. Nikipata ka 50 bob narusha huko.
Nikipata kathao narusha huko. So you guys pia ni support kama channel manze. Pia we ukipata kakitu kama uko na ka 200 hapo kwa Mpesa manze, kenye ulikuwa umeplan kununua mtura kesho, support the channel, rusha hapo kwa hiyo paybill bana, nipate hiyo kamera. Hiyo kamera plan yangu nataka by January nikuwe nimeisecure, nimeichukua, ndio hii, ndio nikirecord hizi vitu zikuwe. Hiyo kamera iko poa sana, especially kama vitu za kureview magari. It is a perfect camera for that. That's why nili choose that one. Imeshinda hata GoPro kwa sababu GoPro iko na kamera mzuri, lakini shida ya GoPro, hizo kamera zake zina overheat sana. Iko na shida overheating. Kama unajua mtoto wa GoPro muulize, atakwambia iko na shida ya overheating sana. Una record kidogo ina overheat, inakataa kazi. But sasa hii haina hiyo shughuli. So naisecure guys, tuma kitu hapo. Tangu nianze kuwapostia I think watu wawili ndio wametuma ka kitu. Kuna mmoja alituma so mbili, mwingine akatuma 150. But you guys bana, support manze. Mnanunua magari hapa hivi lakini hamni support man. Hamni support na mnaona hizi magari mnanunua bana. Na wapostia hapa magari, mnanunua magari za watu. Na mimi mwenye nimeonyesha hizo magari hamni support. Ni kamera tu nataka guys. Sasa tuko 4800 subscribers. Yeah, 4800 subscribers. Imagine kila mtu akituma soso. Hiyo ni ngapi? Sio ni 48K. Hata si 48K. Hesabu inanipeleka aje hebu by the way. 4800 subscriber times 100. Ala. Kumbe hata mko 4800 times 100 ni 4 point, Jehova. 4800 kila mtu akituma soso, hiyo ni 480. 480K. Kwa hivyo hata muhitaji kutuma soso. Juu hiyo ni pesa mingi. 480 si 480 si mnafanya nanunua gari. 4800 subscriber kila mtu akituma tuseme 50, si ndio? Sinanunua kamera kwanza zote zenye nahitaji. So guys, support. Na of course wote hamwezi tuma. Juu si ati hao 4800 wote wana watch. Kuna wengine hata hawakumbuki hii channel, but wengine wana watch. So wenye mna watch hata ukituma soso, si umesaidia hiyo pay bill. So that being said, kuna hii Suzuki Wagon R ni ya 2014. Hii gari nilikwambia unaweza weka kwa Uber, hii ni 650cc. Alafu hii huyu anasema ni privately used. Hii haijatumika kwa Uber, yani amekuwa akiendesha. Hao ndio wale wajanja nilikuwa nawaambia hapa. Nunua gari, endesha, endanga nayo job, haikunywi mafuta, uko sawa. So hii anakuzia na 600K. So bargain hapa, ambia huyu mtu hapana, we bana 600K ni mingi, niko na 550. Alafu akishachukua hiyo 550, chukua kwa ka 10K ka juu, nirushie hapo kwa kamera, nipate kamera. Unaona guys, hivyo hivyo tu. Kujengana manze, hii Kenya ni kujengana, tunajengana tunainuana, si ndio? Tunajengana tunainuana. Ukiinua mwenzako, mwenzako akuinue, Kenya tunasonga. Hivyo ndio kunaenda siku hizi. Ukiona mtu anachapa content mzuri, msupport. Hata mimi, by the way, hata mimi usinione hivi, hata mimi hata hapa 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 kwa hii YouTube. Kuna sometimes naonanga kuna channel zingine mi watch, msee anakuambia ni aje, tuma ka kitu, ni support, na mtumia hata kaa ni kaso mbili. Juu pia mi naitisha watu support, so pia mi si lazima ni supportiane. Hivyo ndio kunaendanga, kuinuana pole pole, pole pole hadi to make it. So hii ni Nissan Note ni ya 2016, 1200cc two wheel drive unaipata na 780K. Alafu kuna hii Toyota Axio ya 2009 1500cc unaipata na 830, 830. Hii gari nakwambianga ni mzuri sana. Hii engine fiti, lakini hii gari wezi wanaipenda sana. Ukikaa nayo unakaa rada. Alafu kuna Toyota Voxy, hii ni brother ya Allion, nilikwambia hii ni brother ya Noah, Toyota Noah. Toyota Noah na Toyota Voxy ni kama tu same vehicle. Ni ya 2012, 2000cc unaipata na 1.15 million. Alafu kuna Toyota Spade KDP.
Ya 2017 1500 cc, unaipata na 900K na hii gari iko Nakuru. Kuna mwingine anauza hapa tu dogi. Ah, hiyo achana ni achana na. Haya, ndio hii gari. Guys, hii gari nilikuonyesha hapa. Unaona hii engine? Angalia tu engine venye iko. Nataka kukuonyesha hapa uone venye mtu amecustomize. Hii video nakuonyeshanga ndio nikupatie morale. Juu most people wanaangalianga gari kaa hii wana give up nayo, wanasema ah, hii gari ni mzee. Hapana. Hii gari Toyota DX 102 automatic, huu mwenyewe anaiuza na 320K. Imagine, I want you to get that 320K. Now remember, hizi prices mimi nakupeanga unaweza bargain. So kama huyu mtu anauza hii gari na 320K, probably unaweza nunua, unaweza bargain uichukue hata na 290K. Wacha tuseme akuachie 30K because it's just all about bargaining. Nataka uangalie hii gari, unaona venye engine iko. Kuna mtu amecustomize hii gari. Ebu check this out. Nataka uangalie hii gari venye mtu amecustomize mpaka huyo jamaa ana record anasema aje, this one was built not bought. Gari unanunua gari, unaenda unaicustomize we mwenyewe. So ebu check this, angalia hii gari, hii inauzwa 320. Ebu uangalie venye mtu amefanya yake. Hivyo, nunua hii gari, enda hata wewe uifanyie hivyo, gari yako ikuwe mambo mbaya. Check this out. Check this out. Uone venye mtu ana customize gari.
Hello guys, leo niko na gari ya every man's dream. Watu wenye wanapenda magari. Gari hii ni gari ya 1994 Toyota DX. Look at that engine bay. This one is a naturally aspirated engine, mpaka ameweka pipe ya chuma for cooling. So hii gari paka iko na coilovers. Let me show you. A good definition of build not bought. Let me show you the interior. Gari speedo inaenda mpaka 240. It also has sparkle bucket seats. Angalia tena steering wheel venye inakaa. Ukiona boot, let me show you the boot. Proper definition of build not bought. Hii gari hata we user amesema hivyo, but this car looks so good. So hii ni gari unaweza chukua, unaweza kuja nikuuzie kama hii, uifanye modification zako venye unataka. Look at that. Gari mpaka iko na hood vents. Manual 5 speed. Tena nimesahau the most important thing, iko na sunroof. Look at that. Proper dream car.
Ehe. Umeona hiyo gari? Umeona hii engine venye amegeuza, amechapa yake ya red, amepitisha kikula hapa mbele. Dude, nunua gari. So hii gari 320K peke yake unapata hii gari. Na umeona venye unaweza icustomize. Na hiyo, wacha nikuambie kitu about kucustomize gari. Hiyo ikuangi kitu ya siku moja. Hapana. Kama unaweza amua wacha hii mwezi ni deal na taya, uweke rims. Unaona kama hii taya zake ziko na ni za mabati, una change unaweka rims, alloy rims. Hivyo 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 unaenda una change hii light pole pole ndani, unaona venye imefanywa. Huyo jamaa amekuwekea mpaka zile bucket seat zenye unazama ndani, ni kama racing car. Hivyo tu, hizo vitu unafanya pole pole, ina year unakuta kila mwezi unaplania nifanye kitu fulani. At the end of the year uko na gari moja kali sana. Wewe unaona hiyo gari venye ni kali wewe. Na ni gari umesikia kwanza amekwambia ni ya 1990 what? Imagine. So hii gari, nunua hii gari, usiiwache. 320K peke yake. Hii gari 320K peke yake, imagine. Na nimekuambia unaweza bargain hata uchukue na 280K. Unajua hapa unakuanga mjanja kubargain tu. Na unaenda una customize hiyo gari. Na hii ni automatic, eh? Mimi yani nimepata my ideas hapa guys. Wacha tu, wacha nishike pesa vizuri. Mtakuwa mnaona magari nimecustomize hapa nawaambia, okay, leo hatuchapi magari zinauzwa, naonyesha review. Nitaanza hadi ma review bana, ndio mjue ni serious. So kuna hii Toyota Ractis 1500 cc, hii kwa outer ring inauzwa 870K. Kuna hii Nissan Lasho ya 2014 1200 cc two wheel drive unaipata na 750K, 750K. Hii Ractis nimekuonyesha. Alafu hapa hivi kuna Subaru, we, Subi. Na hii ilikuwa hapa ni huku inakuanga Car Bazaar.
So huyu mtu alipiga picha ikiwa Car Bazaar. Huku kuna kwanga Car Bazaar huku. Huku Car Bazaar guys, wacha niwaambie what happened. Najua mimi sifichangi watu. Huku Car Bazaar, huku ndio nilianza kurekodia magari. Huku ndio nilianza kurekodia magari. So tulikuanga huku, kulikuwa wasee wengi wenye wana record KK Media, akina Vincent Otieno, kuna Luxurious Rides, Ayam Marwa pia wako huko, kuna ule anaitwaje ule jamaa mtolo ule I am Prudence ama ni Prudence, hizo magari. So what happened huku hivi Car Bazaar, kuna bosi hapo, kuna mzae anakuanga hapa mkubwa, yeye ndio mwenye anasimamia kila kitu. Hawa ma security, watu wanaangalia magari, watu wenye unajua hizi gari, ukipeleka gari yako kaa unauza, unalipanga sijui ni 1000 per day ama 2000 depending na gari. Unaweka gari yako ina park siku mzima ukingoja mnunuzi every Sunday. So huyu bosi watu walienda wakamwambia, we, hawa ma YouTuber wana record hapa wako na pesa sana. Guys, mnaona hii maneno bana. Yaani hii dunia jo, hii dunia inanga uzuri. So huyu bosi alienda akaambia hawa ma YouTuber wako na pesa sana. So juu wako na pesa sana, inafaa either walipe, Either walipe ama wafanye nini? Wasirecord hapa. So tukabaniwa manze. So haturekodingi. Ukiangalia most of the watu walikuwanga wanaenda Car Bazaar, Car Bazaar ikubali mtu kurecord unless ukuwe unawako huko mwenyewe. YouTuber mwingine ukienda huko kurecord utaambiwa no. Wanakuanga wameban ati YouTuber wasirecord, which is very unfortunate ukiconsider hawa watu wa magari wote wanataka gari zao zirekodiwe ziuzwe. So Car Bazaar yenyewe ndio ni kama inafinyilia like hawa watu wasi advertise magari, because kama hutaki tuwarekodie tuwapostie YouTube, like what is the point? Si kila mtu ataenda Car Bazaar. Kuna mtu ako huko Kisumu, kuna mtu ako Mombasa, kuna mtu ako Naivasha, hana time ya kukuja Nairobi on Sunday aangalie hizi gari. So sisi unajua tulikuwa tuna record tunawawekea YouTube watu wanaona. Unfortunately, nasikia hivyo ndo kulienda. Na I think YouTuber wengine waliniambia ati kuna one of the YouTubers, huyo YouTuber yeye anakuanga tajiri sana hapa. Mnamjua, jina anaanzanga na I am, sitaki kusema hiyo jina ingine mseme oh Nelly, but mmejua ni nani. I am dididu huyo. I am, aha, huyo jamaa. So nasikia huyo jamaa aliendanga huku kurecord, wakamwambia we YouTuber, hebu lipa hiyo kurecord, akapeana 5000. So wakaona hey, YouTuber wako na pesa. Kama unaweza ambia mtu lipa siku moja akupee 5000, but unajua huyo sasa ni YouTuber ameomoka. Huyo ni YouTuber ako na subscriber wangapi? Over 3 hata sijui. But ako na subscriber wengi sana. Huyo video zake zinapata like, video yake ya chini inapata like 300K and above. Sio mtu kaa mimi mwenye video yangu after one week ndio inapata 1K views. Unajua, yeye asha make it. So unajua yeye ako na do, yeye ako na mabrand zinamsponsor, unajua YouTube ukiendelea unapatanga mabrands manini. The same way venye mimi naonyesha magari hivi, ningekuwa napata like 300K views, 200K views. Hizi vitu unasikia nikisema ati nichangieni kamera, singekuwa nawaambia because hiyo mabrand zingekuwa zinanisponsor, magari zingekuwa zinanikujia, zinaniambia we tufanyie hii review hii, shika pesa fulani. Unaona, hivyo ndio YouTuber wengi huendelea. Ukishafika mahali unapata so many views to the level that brand zinakusponsor, zinakupea do, wa mention nini, unakuanga umeomoka fiti sana. So unfortunately mi sijaomoka, mi ni hustler guys. Mi ni mchoraji, mi nafanyanga tu kazi ya kuchora, sina mado, sina manini. So main point was huku tulibaniwa. Huku tulibaniwa, Car Bazaar tulibaniwa, which is very unfortunate juu niko sure hawa watu wote wa magari ukiwauliza watataka tu tuonyeshane magari zao kwa YouTube ndio zinunuliwe.
Lakini huyu jamaa wa bazaar haelewi. Ye unajua ashaambiwa hao ma YouTuber wako na pesa na hawakupei pesa. So ishamuingia hivyo na akasema hataki YouTubers. Ndio unaona mi siendagi Car Bazaar guys. Mnajua mnaweza shangaa mbona huyu jamaa aendangi Car Bazaar kuturekodia. No. Fortunately for me, wakati niliachana na kurekod Car Bazaar, watu walianza kuniita kwa mayard and record. So mi niko sawa, sijakuwa like affected. But unajua some YouTube mingi zilikuwa affected. Ukiangalia YouTube zenye zilikuwa before mimi zikionyesha na magari mingi zilistop because hawana hiyo uwezo. Ni tricky sana. So that being said, wacha tuendelee. Magari nazo uzuri sasa niko nazo enough za kupost. So huku ni Car Bazaar, inakuanga every Sunday, iko pale Jamhuri Showground. Kama unataka kuenda kuangalia gari huko pia unaweza enda every Sunday, wanakuanga opened. Although kuna kuanga mabroka hapa, kuna kuanga mabroka. Nilikuanga nafikiria Car Bazaar ati bei ni rahisi. We, huku kumejaa mabroka. Sasa unapata gari ikiuzwa 1 million, broker ameweka 200K yake hapo. Mwenye gari alimwambia auze 800K. Huku kuna kuanga mabroka sana. But Car Bazaar every Sunday, huko nayo utapata kila gari. Kila gari iko available every Sunday. Jamhuri Showground inakuanga I think from saa 2 asubuhi to 6 jioni. Hiyo nini yote inakuanga imejaa magari. But YouTubers hatukubaliwi siku hizi. Car Bazaar YouTubers are not allowed anymore. Na si ati kuna kitu YouTuber walifanya mbaya, hapana. Ni management hapo waliambiwa YouTuber wana make a lot of money. So I think wakafeel YouTuber inafaa wawapee pesa. But unajua mtu kama mimi ukiniambia nikupatie pesa manze, nitatoa wapi? Mimi mwenyewe nauliza mafans wangu hata wanisaidie kununua kamera, nitatoa wapi pesa ya kukupea jo? Yes, kuna YouTuber wana make it, wako na do mingi, but it is what it is. Anyway, tuendelee. Nawapeanga ka story story. Nawapeanga ka story story sana. Unajua mimi sifichangi kitu hapa. Hapa ni ukweli. Hii ni channel ya ukweli. Kama upendi ukweli hapa, ni noma, ni noma kudeal na mimi. So where were we? Hata nimesahau tulikuwa wapi guys. Okay. So kuna hii Land Rover Defender TD 300 diesel manual, hii unaipata na 1.3 million. Hii gari inakuanga fiti for haikuwa mangi, hii ni mambo badi, ndio unaona inatumikanga hata kwa ma breakdown. Alafu kuna hii Mazda CX-8. Hii si CX-5 guys, remember this is CX-8. So hii ni kubwa kiasi kwa CX-5. Hii ni a bit bigger than CX-5. Na ni 2.2 liter diesel engine, iko na 140,000 kilometers mileage, na mwenyewe anakuzia na, kwanza hii ni 7 seater, na mwenyewe anakuzia na 3.2 million. So hii kumbuka ni kubwa kuliko CX-5, msisahau hiyo part. Hii si CX-5, hii ni bigger than that. Ni venye unajua Mazda magari zao fanana, but other than that hiyo ni kubwa. Hii Rush nimekuonyesha sana, karibu video 4 nikikuonyesha. Bado mwenyewe ananitumia kila siku, anataka hii gari iuzwe kabisa. Huyu ananitumianga daily, hadi nikaa sijui anasahau ashanitumia 1500 cc 1.63 million. Hii Nissan Note, na hii Honda Fit nilikuonyesha. Honda Fit nilikuonyesha. Oh, actually hizi ni Honda Fit hata nilikuwa natumia mtu. So let me just skip them. Mtu alikuwa ameniuza nimtumie ma Honda Fit zenye niko nazo available, hizi zote nikamtumia. So unajua zikitumika bado zinaonekana kwa hizi pictures. Alafu kuna hii Nissan Serena 2012 automatic petrol ni ya 2000 cc, unaipata na 795K. Alafu kuna hii Toyota Vanguard ya hii ni KCB ni ya 2009 2400 cc four wheel drive 7 seater unaipata na 1.45 million, 1.45 million. Kuna hii Toyota RAV4 ya 2009 2000 cc two wheel drive unaipata na 1 million flat. 1 million flat. Hapa hivi kuna Mercedes Benz old school. Kama unapenda zile Mercedes Benz zilituanzishia time ya Moi, ndio hizi. Hizi ndio Mercedes Benz zilikuwa time ya Moi. Daniel Toroitich Arap Moi mwenyewe, the president. Mtu wa KANU, mzee So Mercedes-Benz W201, hii ni KYP M10 ati M10 M102 engine, ni manual, unaipata na 350K. 350K. Alafu kuna hii Nissan Vanette privately used automatic petrol, unaipata na 350K. 350K. All right, just a minute. Hesabu inaingiana kweli. Guys, just a minute, just a minute, let me confirm. Hizi ni Toyota 110. Nilikuwa natumia mtu alikuwa ameuliza Toyota 110. Haya, kuna hii Toyota Axio, kuna hii Toyota Axio ya 1500 cc 2017 unaipata na 1.4 million, 1.4 million. Aha. Hii ni Axio, gari mzuri but we lazima ukaange rada nayo. Alafu na hii Toyota Fielder ya blue, kakala kasupu sana. Toyota Fielder ya blue 2017 1500 cc iko na 128,000 kilometers mileage na unaipata na 1.35 million. 1.35 million. Kuna hii ni gari gani? Kuna hii Toyota CHR. CHR ni gani tena? Hii sijaisikia before. Kwani Toyota mko na gari ngapi? Hii nayo iko na ma sharp sharp pointing pointing things. Check hizi, unaona hizi lights zinakaa kama macho. Hii ni inaenda kukaa Harrier but iko na ma pointy pointy things. We, hii ni gani? Hii sijui. Inaitwa Toyota CHR 1800 cc hybrid, ni ya 2017 unaipata na 2.2 million. Hiyo naye to be honest sijaiona. Kuna hiyo Honda Fit 650 cc, check hiyo deal. Ati 650 cc, I mean 620,000, 620,000. Hii inakuanga 1300 cc na hii ni gari ya 2013. So unaona hiyo Honda Fit, hiyo ni deal poa sana. Honda Fit nilikwambia hiyo ni gari nunuanga ukiwa sure nayo. Reliability, comfort nini? Hii ni gari nunuanga ukiwa sure nayo, haitakusumbua, haitakufa, utaenda nayo kila mahali. Akaka gari Honda Fit, gari fiti sana. Haya, kuna hii Isuzu NPR ya 2019 4300 cc, unaipata na 2.75. Hii ni gari ya buy and work. Kama unataka gari ya kusafirisha vitu ndio hiyo 2.75. So hii nayo una bargain. Unajua hizi unaambia huyu mtu hapana, wewe wachana na mambo ya 2.75, mimi niko na 2.5 million. Unaanza kubagainia huko. Haya, kuna hii Scania Prime Mover. Hizi ni zile za kusukuma matrela zile. Hii ni ile ka head ka kusukuma matrela. 11705 cc. Wa 2008 unaipata na 1.25 million. Alafu kuna hii Mazda Demio ya 2012 1300 cc unaipata na 580K. Kuna hii Mazda CX-5 ya 2013 2000 cc 1.55 million. 1.55 million unapata hiyo gari. Kuna hii Porsche Cayenne, Porsche Cayenne. Aka ni ka SUV ka Porsche. Kampuni ya Porsche kumbuka ni ya kifahari sana. Ni ya 2018, 10 million, ni 3000 cc. Hii gari ndio nani anaendeshanga. Mnakumbuka ule Khalif Kairo? Ule Khalif Kairo pia yeye alijaribu kuimport magari, lakini mambo ikaenda namna this namna that, akaachana na hiyo shughuli. Sijui kama bado ana import, but alikuwa kwa na hiyo, si mnamjua, sitaki kumuongelelea hapa kidogo msikie na kwa sued we. Huku Kenya siku hizi unacheka kidogo unakuwa sued. Unajipata kotini na saa hiyo hauna lawyer. Unajua mimi sina lawyer. Mimi nikijipata kotini nitaanza kuambia hapa mnichangie. So hii ni ya Khalif Kairo. Kuna kama Nonini. Mnajuanga huyu Nonini mmoja huyu mwalimba we kama. Nonini anaswingi watu we.
Unamtaja hivi kidogo unasikia boom, you're being sued. We, noma sana. Anyway, hii ni 10 million. Hii nilikuwa nimekuonyesha. Hii gari nilikuonyesha hapa nikakwambia mambo bad. Kuna hii Subaru Forester XT ya 2014 2000 cc all wheel drive unaipata na 2.2 million. Kuna hii Nissan Dualis. Nissan Dualis, hiyo jina inaniboingi. Hata ibambi ati hey Nelly, what car do you drive? Nissan Dualis. Hey, haina utamu yani, unajua. Haina utamu kama hey Nelly, what car do you drive? Range Rover Evoque. Ai, ina sound tu sawa, lakini Nissan Dualis, ai. Sawa, ni ya 2010 four wheel drive 2000 cc unaipata na 895K. Hii sasa ni picha gani man? Hata ionekani, hata kuuzia mtu ni ngumu. Hii ni Nissan Sylphy 2008 2000 cc unaipata na 650K. Kuna hii white na kuna hii black, so wewe ndio unachagua. Kuna hii black na kuna hii white. Hizi sasa ni mnyama. Hii ni Land Cruiser. Hii ni Land Cruiser. Land Cruiser, unajua inaitwa Land Cruiser lakini inaandikwanga Land Cruiser. Cruiser. Okay. So Land Cruiser ZX ni ya 2018 4700 cc. Hii unaipata na 10.8 million. Hii ya black nayo ni Land Cruiser bado ZX ya 2018, lakini hii ni 3500 cc. So hii iko na engine yenye si powerful ka hiyo ingine, V6 engine 1.6 kilometers. Aya, hii iko na only 1.6, yani 1600 kilometers yenye imeenda tu. I don't know if you get my point. Like hii ni as good as new. Hii ni kama zero mileage. Juu 1600 ndio tu kilomita yenye imetembea peke yake. So hii unaipata na 17.8 million. Alafu hapa kuna Toyota Ractis, Toyota Ractis aka kana kanga kadudu but si kadudu. 2011 unaipata na 700K. 700K. That being said, tukiendelea sasa tumalize. That being said, unajua nyi watu usahau kitu. Hebu niwaambie kitu na msikuwe mnasahau. Msikuwe mnasahau hii. Okay guys, as we continue looking at the vehicles, I wanted to remind you guys that I'm an artist. That is my full-time job. My career is as an artist. I'm very talented. I draw people for a living. I've been doing this from 2015, that is 10 years, and I've drawn over 5,000 different people and delivered them to my clients all over the world, from Kenya to Dubai to USA to everywhere, Middle East, kila mahali nimedeliver arts. So if interested, kindly support my work by ordering an art pia. Order an art of your loved one. It can be your wife, it can be your husband, it can be your mom, your dad, it can be a family portrait, it can be an art of yourself, your daughter, your son, your auntie, your colleague. Maybe your boss is retiring or you want to impress your boss. Order an art for themselves. You just send me a picture on my WhatsApp. My WhatsApp number is 0729 532980. 0729 532980. You just send me a picture there. Unalipa deposit, mi nakuchapia kazi, nikishamaliza naenda na mount na kuletea. My artworks are long lasting. They will stay on your wall for more than 10 years. They are waterproof. Kazi fiti kabisa. So I draw anything you may want. Ikuwe mtu, ikuwe mnyama, ikuwe your pet, anything. I can draw them. And kumbuka, art is very unique. Sio kama picha. Picha unaweza pigwa the same pose kwa any studio, but art is very unique from each and every artist. So thank you guys for the support. Send me your picture, send a picture of your loved one, nikuchoree kazi. I will do it and deliver it Just as agreed. So I charge, my prices are very budget friendly. I charge 3,500 for one person. I charge 5,000 for two people, and I charge 6,500 for three people. Kama ni watu watatu kwa same art inakuwa 65. Kama ni mtu mmoja ni 35. Na hiyo ni complete with the mounting. So contact me anytime. Call, text or WhatsApp me on 0729532980. Thank you so much. Wacha tuendelee na the art, the cars. Sawa guys, eh? Sawa guys. So nyi usahau, mimi hukuwa mchoraji, that is my work. Kama unataka kusurprise mtu, just nitumie picha hapo kwa 0729532980. Nikufanyia kazi fiti sana. Tukiendelea, kuna hii Suzuki Jimny ni ya 2018 650cc four wheel drive. Iko na 85,000 kilometers genuine mileage. Aka nilikwambia nika off-road Suzuki Jimny, usikaone hivi, ni 2.27 million. So kuna yenye nimetoka kuonyesha hapa Suzuki Jimny, unaikumbuka ilikuwa 1.2, lakini hiyo si, hii ni new shape, unaiona haka. Aka kagari ni ka off-road, usikaone hivi. Alafu kuna hii Mazda Demio 1300cc ni ya 2012, unaipata na 670K. Kuna Nissan Juke hapa, gari ya madem, madem hupenda hii gari sana. By the way, sijaiona mwanaume anaendesha Nissan Juke. Wa 1.27 million 1500cc. Kuna RAV4 hapa. Hii RAV4 ijaenda na cheki hizo taya bana. RAV4 inakuanga gari mzuri, utaipata hii gari imekwama. Hii ni manual 2000cc, ni gari ya 2003, unaipata na 730K. Kuna Nissan Juke ingine hapa, hii ni 900K. Viewing ni Karen. Kuna Toyota Allion hapa ya 2013 1800cc, unaipata na 1.2 million. Nilikwambia hakuna gari yenye mimi nishaiendesha muda mrefu kama Allion. Kama kuna gari niko na experience nayo ni Allion, gari mzuri sana. And then kuna hii KCM Subaru Impreza 725K, 725K unapata hiyo gari. Kuna Toyota Land Cruiser Tour ni 4200cc diesel. Ni gari ya 2005, unaipata na 3.5 million. 3.5 million. Alafu hapa kuna Premio new shape. Premio ni kama tu Allion. Yaani hii gari, cheki tu hii new shape. Wow. Hii gari nakwambia gari, unaona hii gari ukinunua hii gari ukinunua hii Premio latest. Hii ni ya 2018 1800cc Valvematic two wheel drive. Hii gari inatoka 2.45 million. The reason hizi gari zinakuanga very expensive, hizi Premio, ni juu zinapendwa na watu. Because hii ni gari, hii, I think hii ukinunua wewe ndio utakuwa the first owner. Hii gari ukinunua saa hii, si tuko 2025? Aki si exaggerate, utaenda hadi kitu 2055, 2060 kama bado uko na hii gari na unaitumia. That's how reliable Premio are. And that's why unaona hii gari ni very expensive, because why would they sell it at 2.45 million? Gari ya 2018. Kama ni ya 2018 na inauzwa 2.45 million. Hebu niambie gari ukiimport Premio ya 2024 last year itakuwa pesa ngapi? Sitakuwa karibu 6-7 million. Hebu niambie. Because hii ni ya 2018 na inauzwa 2.45 million. Na ziko expensive hivyo kwa nini? This is one of the best Toyota vehicles. Hii gari itakaa, itakuserve, utaenda kila mahali. Kuna hadi watu wanaendanga off-road na Premio. Ama ni uongo guys, confirm hapo. Kuna watu huko ushago, walimu, ma principal, ma chancellor wa ma university wakiretire nini, wananuanga nini? Toyota Premio. Because hii ni gari ya reliability. Ai, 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 ai. Hii ni gari utaenda nayo kila mahali, haitaikusumbua. And then kuna Mazda CX-5 hapa ya 2017, 2200cc diesel, 1.95 million. Kuna Belta hapa hivi. Belta nakwambianga, Belta ni sedan version ya Vitz.
Belta ni Vitz tu. Unaona hii gari ni Vitz tu hii. So Belta is just a Vitz, but hii ni sedan. Huku nyuma iko na sedan. Vitz ni hatchback version na hii ni sedan version. So Belta na Vitz ni same vehicle. Ni kama tu Fielder na Axio, same vehicle. So hii Belta ni, so kama ulikuwa unataka kununua Vitz, ukiona Belta jua ni Vitz, usiogope kuinunua, ni Vitz tu, lakini hii ni sedan version. So in fact hata nunua hii cause sedan, mi napendanga sedan kuliko hatchback. So hii Belta ni ya 2010, 1300 cc, unaipata na 460K. 460K unapata hiyo gari. So unaona hata ndani, literally Vitz. And then kuna hii Toyota Land Cruiser Prado J150 2015 3000 cc diesel engine 7 seater 4.7 million. Kuna hii Fielder ya 2019 1.35 million. Na hiyo ni hybrid. Kuna hii Nissan Ad automatic 1.3, yani 1300 cc, 1.3 liter inamaanisha tu 1300 cc na ni 500K. Hii tuachane na hiyo lori nilikuwa nisha kuonyesha. Hii area nilikuwa nimekuonyesha, si ndio? Hii area nilikuonyesha. Hii nimetoka kuonyesha saa hii Toyota Ractis. Sitaki kuonyesha magari nimekuonyesha guys. Hii Honda Fit nimekuonyesha tu saa hii nikikwambia nunua hii gari usiogope, Honda Fit ni gari fiti. So there's no need to go back. Hii NV200 nilikuwa nimekuonyesha, Mazda Demio nilikuwa nimekushow. Yeah, hii ndio sijakuonyesha. Toyota Harrier 2018 GR Sport 2000 cc 2 wheel drive 79,000 genuine mileage. Na inatoka 3.25 million. Sasa unaona hii color bana. Harrier. Na unajua Harrier inakuanga gari kubwa. Harrier kwa picha zinakaanga gari ndogo, but Harrier zinakuanga gari kubwa hizi. Wa? Zinakuanga yani gari kubwa sana. And then kuna hii Toyota Voxy 320K peke yake. Cheki guys, hii nimekwambia ni kaa Noah na iko Othaya. Othaya. Othaya kulikuwa kwa Kibaki. Kibaki mwenyewe. Kibaki the best president tuliwahi kuwa na yeye. As for me, I believe Kibaki was the best president tuliwahi kuwa naye just because of maendeleo, cause I just feel that way. It is what it is. I feel huyo ndiye alikuwa the best president tushaikuwa naye cause watu walikuwa na pesa mfukoni at least. Maisha haikuwa hard vile. And then so hiyo iko Othaya huko kwa Kibaki. Haya. Alafu kuna hii KCK Toyota Prado J150 2011 diesel 3000 cc. Hii ni 7 seater unaipata na 3.49 million. 3.49 million. Alafu kuna hii, which one is this? Which one is this? Kuna hii Nissan Note KDK, ni iko na 133,000 kilometers genuine mileage, ni gari ya 1300 cc kama kawa, unaipata na 700K. 700K. Alafu kuna Toyota NZE, kwanza ya boot, kwanza ya mataa kwa boot. Hii gari nilikwambia inapendwa. Hii ukiposting hivi inaendanga haraka sana. Hii Corolla mzuri. So Toyota NZE kwanza hii ni lady owned, ni lady anai own. So utanunua kwa dem very clean, unaipata na 650K peke yake. 650K unapata hiyo gari. Hii Prado nilikuwa nimekuonyesha 7 seater 132,000 genuine mileage 4.38. Hii nilikuwa nimekuonyesha, avoid it. Hii Alphard nilikuonyesha, wacha nikwambie tu haraka haraka. 2018 2500 cc 3.85. Nimeanza kupata gari nilikuwa nimekuonyesha, so sitaki kuzirudia. Demio 2017 1500 cc diesel 1 million flat. Oh, at least nataka gari kama hizi zenye sijakuonyesha guys. Unajua sasa now that I'm posting daily na our sellers blunder wanafanya, wanatumianga hizi picha wakirudia, like wanatumianga like on a daily basis picha zenye ashanitumia. So it's like yani nikaa ni mimi ndio inafaa ninunue hizo gari na sijanunua, so wananikumbusha or something. Juu we Na unajua sasa huwezi mwambie wacha kunitumia mapicha. Si anataka kuuza gari na mimi niko na mafans wenye wako interested kununua gari, so why not? So kuna hii Nissan Caravan ya 2006, 1300, ya 2006, 3000 cc, diesel engine, manual gear, unaipata na 800K, 800K. Alafu kuna Toyota Vellfire, hii ni Noah yenye imeomoka 2012, 2400 cc, 8 seater, unaipata na 1.45 million. Alafu kuna Toyota Vitz ya 2011, 1300 cc, unaipata na 680K. Aha. Oh, easy. Just a minute, guys. Hii Mercedes Benz nilikuwa nimekuonyesha. Sitaki kurudia gari nishakuonyesha. 2017 2000 cc unaipata na 3.5 million hii Mercedes Benz. Alafu kuna hii Toyota Noah, hii ni Muhindi ako nayo. Muhindi ndiye ako na hii gari. Muhindi owner. 2000 cc 8 seater unaipata na 540K. Unajua kaa ni ya Muhindi ameilinda vizuri, eh? Si mnajua tu. Au at least wanafuatilia service nini. Unajua Afrika kuna wanasemanga, ah, hii wacha hata niruke service moja, but Wahindi na wazungu they usually follow up on their vehicles. Kuna hii Toyota Harrier 2016 2000 cc 4 wheel drive unaipata na 2.5 million. Kuna hii Toyota Prado TX 2010 3000 cc diesel 7 seater unaipata na 2.9 million. Tukienda kumalizia guys, manzee tumeni kitu bana, 0729532980. My number is 0729532980. Mlikuwanga mnatumaka kitu so moja, so mbili, so tatu, so nne, but you guys stopped bana. Sasa mnataka ni sote niishiwe hata channel nisikuwe na nguvu ya kuongea bana, eh? Buy me coffee. Kwa description naanzanga na buy me coffee. Ka coffee tu. Mimi hata ukinitumianga so moja mi ushukuru. Cause unajua hiyo si pesa yangu, hiyo ni pesa yenye wewe umetuma na jua tujuani na wewe in person. Mi nashukuru. So tuma kitu hapo, support the channel. Alternatively, kama hutaki kunitumia do direct, support hiyo tupate hiyo kamera. Tuma kwa hiyo paybill huko, iende huko kwa paybill manze tuchukue hiyo kamera. So hii ni Nissan X-Trail ya 2007, 2000 cc unaipata na 700K. Kuna nyumba inauzwa hapa. Huyu iko wapi? Wacha tuachane na hiyo bana. Kuna hii Toyota Vitz 2014 1000 cc unaipata na 870. Na hii inakaa supu, ona body. Inakaa supu, imemaintainiwa vizuri. Alafu kuna hii Toyota Probox ya 2012 750K. 750K. Kuna hii Demio ya 2012 500K. Na hey guys, nimechoka. I think I need to stop. I'm so so tired. Hata I need to eat something. Koo imekauka bana. Kuna hii Toyota Premio ya Toyota Premio 240. Hii nimekuambia ni gari itakuserve. Umeona ile latest venye inakaa supu. So hii ni KBH ni ya 2002 na unaona bado inauzwa 750K. Alafu the other good thing na hizi Toyota Premio zinakuanga na resale value poa. Ebu imagine gari ya 2002 bado inauzwa 750K. Ziko na resale value poa sana. Unajua kwa nini? Engine yake inajulikana ni gari itakuserve. Hata hii gari as much as ni ya 2002 bado still ukiinunua hii ni 1800 cc itakuserve vizuri sana. That's why Toyota Premio zinapendwa. Na ndio nimekuambia hiyo latest umeona hapo, hiyo Premio yenye wewe ndio utakuwa wa kwanza. Nimekuambia utaenda nayo hata 2060. Tuko 2025, hata 2060 ka bado unaiendesha. Na kama unadhani ni jaba, kama unadhani ni story za jaba na kupigia, hii gari ni ya 2002. Right? Hii gari ni ya 2002. Of course kama ni gari ya 2002 inamaanisha iliimportiwa Kenya. Kenya si tunakuanga na 8 year importation, inafaa gari ya 8 year. So 2002 inamaanisha iliimportiwa Kenya 2010, si ndio? So Kenya imeendeshwa from 2010 imekuwa ikiendeshwa. So after kuimportiwa mtu akanunua 2010, imekuwa ikiendeshwa hadi saa hii 2025. How many years are those? 15 years.
15 years in Kenya plus usisahau Japan si ati ilikuwa imekaa tu. Unajua tukisema gari ni ya 2002 inamaanisha kuna Mjapanese aliendesha hadi 2010 ikiimportiwa Kenya. So ukiongeza miaka za Mjapanese na unaona hii gari bado iko fiti inauzwa 750. That's why nimekuambia so ni over 20 years, si ndio? Over 20 years from 2002 hadi 2025 na gari bado inauzwa 750K. Yani engine ya hii gari iko fiti guys. Mkiona nikiwaambia hapa story, si story ya jaba. Mimi I don't drink, I don't smoke, sikulangi jaba. Mi nakunywanga tu maziwa, alafu mi ni Mluya, lazima nikule ugali bas na nichore. Hizo ndio raha zangu. Siendangi hata klabu. So guys, nakwambia story hapo, usionange ni story ya jaba, juu mi sikulangi jaba. I don't chew miraa. So mi nikikwambia kitu hapa, we jua ni hii gari iko poa. Toyota Premio ni gari inakuserve mbaya sana. Hata hii ya 2002 bado itakuserve vizuri sana, ushangae. As long as unaichapa tu service, hii gari iko poa, mi nakwambia. So hii Premio ni 1800 cc unaipata na 750K. That being said, manze nimechoka sana, let me get something to eat. Kama kuna gari yote unataka, just contact me tujue ni aje. Wacha tuchape outro. Outro manenos. Yo guys, so I hope umeenjoy hiyo list. Kama kuna gari yote hapo, kindly remember nimekuambia, just reach out on 0729532980. You can call, you can text, or you can WhatsApp me anytime. I always get back to you. So kama kuna gari hapo unataka ku connect na the seller, just reach out ni kuconnect. Na remember mi si dealer na mi si broker. So mi sikuitishangi ile 10,000 ya commission. Unajua broker na dealer huwa wanauliza 10,000 for commission before hata wakushughulikia kitu yoyote. Mi nakuambianga tu nibuyie ka soda hapo, ka lunch, ka chai and I'm good to go. Also remember guys, mi kwa mchoraji, as I told you, kama kuna picha unataka kuchora usurprise mtu, art inakuanga kitu unique. Hiyo inakuanga one of the best surprises unaweza pea mtu. Reach out pia, nitumie picha pale WhatsApp. Mi nikuchapie kazi, nikuframie, ulete usurprise mtu nayo. Also lastly, remember tunahitaji camera by January. We only have 2 months. Tujaribu tuchange change hapo hivi, tuchukue hiyo kamera. I think I've said everything, so situonane on the next video. Mbarikiwe hadi mshangae. Big up yourselves.